Na Warusi waliokuwa wanampinga Vladimir Putin, alafu Warusi hawa kumbe shirika la CIA Marekani linataka kuwachukua na kuwatumia kama yani kuwaingiza kuwa na wao ni majasusi.
Ndio.
Na nikakumbuka ile kauli yako ya kuwa Marekani siku zote anaposhindwa vita basi huwaga anaanza kutengeneza magaidi. Sasa hili sijui unaliongeleaje?
Ndo nahisi ndo njia ya mwisho ambayo Marekani huwa anatumia katika kuzisambaratisha ngome zote ambazo zipo kinyume na yeye.
Mhm. Sawa.
Na utakumbuka Mwakilembe nisema mwanzo kwamba Marekani sio tu kwamba labda apendi Ujerumani anyanyuke, ni apendi kuona taifa lolote lile duniani linasimama ama linampinga yeye. Na historia inaonyesha wazi kwamba Marekani amekuwa akiingilia migogoro ya mataifa mengi sana duniani, na amekuwa pia baada ya kuona kushindwa kuziangusha serikali nyingi, basi Marekani alijaribu sana sana kuhakikisha kwamba anaunda makundi ya kigaidi ama anaunda ama anasapoti upande wa upinzani ili kukamilisha malengo yake, kwa sababu lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuhakikisha kwamba dunia nzima basi inaendeshwa na viongozi ambao wanafuata matakwa yao wao na sio tofauti na hapo.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana serikali isipokuwa makini, isipokuwa makini tu mmekwisha. Na ndio maana unakuta katika baadhi ya serikali ambazo kuna upinzani na nguvu, Marekani pia amekuwa akiweka mkono wake pale.
Mhm.
Na Mwakilembe, mchakato huu wala sio wa kuficha, mchakato ambao ulijadiliwa mwaka 1919 mwezi wa 10 tarehe 10 mwezi wa kwanza
Mhm.
mwaka 1919 ya kwamba tuwape uhuru wao wa Afrika, tutoe uhuru sasa kwa mataifa maskini yote ulimwenguni, tuwape uhuru wao, lakini tuwaingilie kwa wastani.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuwaingilia. Tunasema kwamba let us provide independence to the African countries or to the third world countries with minimal interferences. With minimal interferences.
Mhm.
Kama mnapewa uhuru lakini wanakuwa na uwezo wa kuwaingilia pale inapobidi.
Mhm.
Walijadili tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1919 nchini Ufaransa. Ndio maana Mfaransa kila kwenye mgogoro yupo.
Ndio.
Kila kwenye mgogoro Mfaransa yupo. Kwa sababu naye ni sehemu kwamba let us provide independence or freedom to the black nations but with minimal interferences, kwamba watakuingilia tu. Watakuingilia tu. Wanapoona pale maslahi yao yanapotea watakuingilia tu. Ukiona taifa Mwakilembe, unanipata Mwakilembe? Hello? Naona mtandao hapa kidogo una shida.
Eh.
Ukiona taifa Mwakilembe,
Mhm.
taifa limetulia kimya, alifuatiliwi na Marekani, haliingiliwi na Marekani, ujue taifa hilo ni kibaraka wa Marekani.
Yeah. Aha.
Taifa hilo ni waimba mapambio wa Marekani.
Ndio.
Taifa lisipokuwa imara, lisipokuwa na nguvu, litaingiliwa tu na Marekani.
Aha.
Ndio maana tumeshuhudia Marekani aliingilia vita pale Iraq, wakamuondoa Saddam Hussein madarakani, minimal interferences.
Ndio.
Marekani huyu huyu ameingia pale Syria, umeona, ila ameshindwa. Marekani huyu huyu ameingia wapi? Aliingia wapi? Hapa Libya, umeona. Marekani huyu huyu ameingia hapo Kongo, yupo. Kwa hiyo taifa lote lile ambalo hapo Ethiopia wenyewe wameshindwa. Ethiopia, Marekani, Umoja wa Mataifa, Ufaransa, Umoja wa Ulaya wanawaunga mkono Tigray.
Mhm.
Wanawaunga mkono Tigray. Umeona?
Waasi.
Kwa sababu serikali ya Ethiopia haina mpango wowote na Marekani. Maana Marekani ni manyangu tu, ni manyangu tu, ni wezi Mwakilembe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ukianza tu kusifiwa na Marekani, maana ni kwamba wananchi wako wako hatarini.
Ndio.
Wewe unaona sasa hivi tunavyoteseka Mwakilembe. Angalia tu hapa, achana na mambo mengine. Angalia tu hapa Tanzania tu wenyewe.
Mm.
Tunateseka na umeme.
Mm.
Na mambo ya maji Mwakilembe. Hivi nahisi hii tatizo ni Watanzania, ni uongozi, ni mawaziri au kuna mkono wa mtu?
Na hivi kuna mkono wa mtu.
Mambo haya hayaendi hivi hivi kwa sababu shida zetu sisi ndio kutajirika kwao.
Mm.
Wewe Mwakilembe jiulize hivi, wauza majenereta,
Eh.
sasa hivi wapo katika hali gani?
Mhm.
Wanapiga hela, sawa?
Ndio.
Na makampuni ya majenereta yako wapi?
Naona. Ehe.
Makampuni ya majenereta yako wapi?
Mm.
Si yako nje. Create a problem then bring a solution.
Ndio. Eh.
Tengeneza tatizo alafu leta suluhisho.
Aha.
Angalia nchini Ukraine sasa hivi, kila kijiji Ukraine kuna majenereta sasa hivi.
Eh.
Kila kijiji kuna majenereta.
Mhm.
Mwakilembe au majenereta yanaenda bure?
Hapana, ni hela.
Wananunua. Yaani tengeneza tatizo,
Ehe.
ndio na suluhisho baadaye.
Mm.
Ndivyo wanavyofanya wazungu, ni wepesi wa kubuni matatizo alafu baadaye na suluhisho. Ndivyo jinsi walivyo.
Mm. Mm.
Sasa unapoona hapo nchini Ukraine,
Yeah.
Marekani huyu huyu ndio aliyekuwa anaunga mkono Biafra.
Mm.
Nigeria mwaka 1967 kwa miaka 80 lipo jimbo linaloitwa Biafra, mpaka leo wanapanga kujitenga mpaka leo.
Mm.
Aliyekuwa anaunga mkono nani? Ni Marekani.
Marekani.
Sawa? Kuna jimbo Mombasa hiyo Kenya hiyo Mombasa Mwakilembe, Mombasa hiyo ni fukuto.
Mhm. Mm.
Mombasa ni fukuto. Wanataka kujitenga. Nani yuko nyuma Mombasa? Ni hao hao Marekani.
Mhm.
Angalia
Mhm.
kinachoendelea hapa nchini Ukraine penyewe. Sawa? Mfadhili mkubwa wa Ukraine ni Marekani. Marekani Mwakilembe anaposhinda vita, mara nyingi amekuwa mwepesi sana wa kuunda vikundi vya kigaidi.
Mm.
Ndio maana Uturuki ametangaza kufanya operation nchini Syria ya kuwasaka wanyang'ao wale waasi wa kikundi.
Mhm.
Marekani waacheni, wamechanganyikiwa kwa sababu ni hao hao.
Ehe.
Umeona Mwakilembe?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hoja yako ni kweli.
Ndio. Eh.
Marekani ana tabia ya kuunda vikundi vya gaidi, vikundi vya wauni ili akamilishe malengo yake.
Mm.
Hii shida ya umeme Tanzania, hii shida ya umeme hii Mwakilembe, hii shida ya umeme, shida ya maji hii. Yuko mtu ananufaika. Yuko mtu Mwakilembe anapiga hela. Sio maneno Mwakilembe?
Mwandaga Mwandagato.
Hey, unanipata?
Ah, nakupata kwa shida shida.
Mtandao.
Aha.
Nasema hivi, hii shida Tanzania unayoiona hii, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe wapi, matatizo mengi ya Afrika, umaskini wetu wa Afrika ndio kutajirika kwao wao wazungu.
Eh. Mhm. Ndio.
Tunapoingia Naam, Isa Benson Mwakilembe.
Naamini unaendelea vizuri.
Sisi huko tunamshukuru Mungu anajalia.
Mhm.
Tunaendelea kupokea hidaya zake.
Mm, sawa sawa. Ah, bado tupo tunaangalia siasa za dunia hizi na mahali penye uhakika pa kupata taarifa za ukweli ukiepukana na za michongo michongo, basi ni IBM na MBN Channel.
Ndio.
Lakini pia wababe wa kivita, historia ya dunia ijue Afrika.
Ndio. Ndio.
Yes, ndio mahali pekee pa kuweza mtu kupata habari za ukweli, na kwa bahati mbaya sana watu wengi huwa ukweli ni mara chache sana yani, lakini watu wapenda vitu vya uongo uongo hivi, maisha ya michongo michongo, lakini okay, sisi haituvunji moyo kuwa tusiendelee kuwapa ndugu zetu wana IBM ukweli unaoendelea.
Ndio. Sawa.
Sasa tunapoangalia hasa hapa Urusi na Ukraine, mambo namna yanavyoendelea, unalizungumzia vipi swala la manyang'au kutaka kupiga kura ya kulitambua taifa la Urusi kama taifa la kigaidi? Unadhani kuwa matokeo yatakuwa ni nini? Japo tumeona kana kwamba Marekani ni kama anajiondoa kuongea moja kwa moja kuwa Urusi ni taifa la kigaidi, lakini kuna hawa vihelehele vihelehele hawa huko maulaya Ulaya huko NATO hao na hawa mashoga shoga hawa wao ndo wanajidai vihelehele waku taka kulitambua taifa la Urusi kama taifa la nini la mashoga. Sasa amini la kigaidi. Wewe unazungumzia vipi swala kama hili?
Ni sawa tu, hata ulivyosema taifa la mashoga ni sawa tu Mwakilembe, kwa sababu huko ndo wao ndo wanao entertain, kwa sababu sio dhambi, kwa sababu tunaposema kwamba Ulaya ni taifa la mashoga, kwani tunawatukana?
Mm-hmm. Ndio. Hapana.
Sio matusi, ni kwamba ndo huko ndiko waliko, huko ndiko nyumbani kwao na huko ndiko asili yao.
Uh-huh. Wow.
Mhm.
Kwa sababu ya mambo haya mambo ya ushoga. Kwa mtu anaweza akasema ni mambo ya juzi juzi, mambo ya zamani sana sana.
Mm. Mm.
Katika historia wanasema kwamba hata King Henry wa nane alikuwa naye ni shoga.
Mm.
Wanasema hata King James mwenyewe naye alikuwa naye ni shoga. Hata Alexander. Kwa hiyo katika historia watu wanaweza kusema ni mambo labda mageni na nini, hapana. Ni utamaduni wao wenyewe wazungu, ni asili yao.
Mhm.
Sio mambo labda ni mageni mageni, ni mageni kwa Waafrika ambao hawajui, na ndio maana kwa sababu Waafrika wanaparamia mambo ya hovyo hovyo, na Urusi amepiga marufuku kwamba yani haya masuala sio tu kwamba mashoga waruhusiwi kweli Urusi, hapana.
Mm. Mm.
Kuwazungumzia tu, kuwazungumzia, kuwataja kwenye movie, kwenye picha, kwenye mazungumzo yenu, kuwazungumzia tu ndani ya Urusi, basi inakuwa imekula kwako.
Mhm. Ehe.
Unafunguliwa kesi ambayo ni sawa na kesi ya mtu aliyebaka.
Eh.
Inakuwa ni kesi ngumu mno kuwazungumzia tu. Umeona?
Mhm.
Kama sisi tunavyozungumza tunawazungumzia, ndio kule Urusi mambo yalikuwa ni tofauti hivi tunavyoongea.
Eh.
Kwa kuwazungumzia kwa vyovyote vile ndani ya Urusi haitakiwi. Lakini pia tumeona kombe la dunia Katari hawa Waarabu Katari wamesema wao hawataki, marufuku.
Mm.
Marufuku kabisa. Kwa hiyo Mwakilembe ni sawa kusema hivyo, na sio sisi wa kwanza kupinga, ni wengi tu hawataki sababu sio utamaduni wetu.
Sawa.
Na hilo swala lilozungumzia kwamba Marekani anajitoa, Marekani
Mm.
wanafahamu madhara yake.
Ehe.
Unajua Mwakilembe, Marekani sio kila kitu basi ana Marekani sio kila, yani sio kila jambo anamtuhumu Urusi, hapana. Yaani sio kila kitu Marekani basi anaunga mkono Umoja wa Ulaya, hapana. Na sio kila kitu basi Marekani basi anamchukia Urusi. Wale watu wanajuana kwa mambo yao, wanafahamiana vizuri sana kwa baadhi ya mambo.
Mm.
Kumbuka wale watu wanashirikiana katika mambo mengi sana.
Mm.
Mengi sana. Nje na kwamba wanapigana pale Ukraine, lakini kuna mambo wanashirikiana bado. Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo Marekani anajua madhara ya kutamka tamka, ya kuropoka ropoka, ya kupitisha pitisha vitu ambavyo havina maana. Wanatambua vizuri sana. Umeona?
Mhm.
Ndio maana kuna muda wa Marekani wanajizuia baadhi ya mambo ya kisheria, wanajizuia. Sasa Umoja wa Ulaya wamepaniki tu.
Mhm.
Wamechanganyikiwa, wamepagawa. Yaani maana kwamba wamepaniki, wamepagawa, hawajui washike lipi, waache lipi. Alafu kingine Mwakilembe ni wazi kwamba wewe nyumbani kwako kunaungua, nyumbani kwako kunawaka moto, unapata wapi ujasiri wa kwenda kuzima moto wa nyumba ya jirani yako wakati kwako pia kunaungua?
Mm. Mhm.
Unajua Mwakilembe, mambo mengine ni mambo ya hovyo, na ndio maana hawa wenzetu, unajua shida yao ni moja tu, shida yao ni moja tu, wao wapo tayari wafe na tai shingoni
Kweli.
na wanakufa, wala hamna shida. Yaani wao wapo tayari kufa na tai, yaani wakiling'ang'ania jambo lao wameling'ang'ania. Na siku zote wale ni watu ambao wanapenda ushindani.
Mhm.
Kwani sio wale walikuja Afrika miaka 1400?
Mhm.
Walipokuja Afrika wazungu walipogundua kwamba Afrika wamepiga hatua kuliko wao. Afrika wana kila kitu, tuna mambo mengi Afrika. Hawazungu hawapendi kushindwa Mwakilembe, wazungu wanapenda kushindana, ndio kawaida yao, ndio kawaida yao. Na naona sana Afrika, kwani Afrika ni maskini? Afrika haiwezi kuwa tajiri, haiwezi kuwa tajiri kwa sababu mzungu ni mtu ambaye anapenda kuwa juu,
Mhm. Sawa.
anataka awe juu. Sasa wewe kuruhusu wewe Mwafrika kuwa tajiri ili aishi maisha magumu hao? Kwa sababu Mwafrika akiwa tajiri, mzungu yuko mashakani.
Mm.
Mwafrika.